Mungu anatumia vitu vinyonge kufanya mambo makubwa. Mungu anatumia vitu dhaifu vinavyoonekana ni vya kudharaulika kwenye jamii au kwenye mtaa au kwenye familia ili kufanya mambo makubwa. Mungu alimtumia Nehemia ambaye Nehemia alikuwa anafanya kazi ya unyweshaji. Alikuwa ni kama waiter kwenye nyumba ya mfalme. Lakini huyo huyo Nehemia ambaye alionekana ni dhaifu na kama waiter au kwa lugha ya leo ungeweza kumwita bamedi, Mungu alimtumia kujenga ukuta wa Yerusalemu na Waisraeli wakafurahia mji wao. Kwa mwana wa Mungu unayenitazama muda huu, kama unaonekana we ni dhaifu kwenye familia yenu kwa sababu haujasoma au kwa sababu ya uchumi ulio nao, unaonekana we ni dhaifu kwenye mtaa wako, unaonekana we ni dhaifu darasani kwenu, unaonekana we ni dhaifu mahala popote pale, isikufanye ukavunjika moyo ukajiona kama ndio mwisho wako. Ila sikiliza, Mungu huwa anatumia watu dhaifu kufanya mambo makubwa. Unaweza ukawa dhaifu leo, lakini kesho Mungu akatumia udhaifu wako kutengeneza kampuni kubwa ambayo ikaajiri watu wengi kwenye nchi yako. Mungu anaweza akatumia udhaifu wako kutengeneza ndoa imara kwenye familia yenu. Mungu anaweza akakutumia wewe ambaye unaonekana leo haufai, kuonekana ni kitu bora na cha kufaa hapo baadaye. Kumbuka, limao iliyokuwa inauzwa 100, korona ilipoingia limao ilipanda bei ikauzwa mpaka moja 1,000. Leo thamani yako inaweza ikaonekana ni 100, lakini kesho unaweza ukapanda bei ukawa na thamani kubwa zaidi ya 100. Mwamini Mungu na Mungu aliyemthaminisha Nehemia atakuthamini.